Aiisseee! Nakuamini ninakujali. Nawe nithamini tufike mbali. Furaha yangu ni yako.
Bila uwepo wake kwenye kumbi za starehe, mfano hizi mechi za usiku hizi hapa, night club hizi hapa, disco, hivyo hawezi akaniruhusu niende bila yeye.
Mhm. Ila waga unatoka.
Kutoka no, namwamini sana, namwamini sana.
Eh. Okay.
Yaani bila kampani yake ni impossible.
Utoke.
Club au sehemu yoyote ya starehe.
Mm. Kwa nini?
Yeah. Ana wivu sana.
Au anahisi utachepuka?
No, ana wivu afu apende ni mtu yoyote anishike na maeneo kama hayo. Unajua mtu anaweza akakushika bila idhini yake afu yeye hapendi. Kwa hiyo anahisi kama akiwa karibu anaweza akafanya vile vitu visitokee.
Ni sehemu nyingi, mfano kama disco, mara nyingi hawezi kuniruhusu kwenda peke yangu, lakini si maeneo kama hayo tu.
Mhm.
Kuna maeneo kwa mfano kama maeneo mengine ya starehe inakuwa sio rahisi.
Anapenda hapa Marekani, Chicago.
Wacha.
Yani ndo dream zake hizo.
Eh. We.
Ashanisanukiaga.
Arusha.
Mhm.
Yeah.
Wewe ulijuaje?
Napenda kumhoji vitu gani anapenda, vitu gani anapenda kufanya kwa sasa hivi na kwa baadaye, ana malengo gani na maisha yetu.
Mhm.
Kwa hiyo yeye ananiambia anavyopenda na mimi ninavyopenda na sababu za kupenda hivyo vitu. Kwa hiyo huwa tuna share idea.
Sijawahi kaa naye vizuri kumuulizia, lakini kwa mtazamo wa haraka haraka, kwa sababu tumewahi zungumza mara mbili tatu, anapendelea kuishi Mbeya.
Nilikuwa nataka ninunue boda boda.
Ehe. Akasemaje?
Akanikatalia akasema hazilipi time hii hapa hii, sana sana ni uhuni tu mjini hapa.
Simu.
Eh?
Yeah.
Kwa nini?
Kwa sababu alisema sio ya muhimu sana kwa wakati huu, na itakapokuwa ya muhimu zaidi, kwa sababu ipo nyingine, itakapokuwa ya muhimu tutanunua, lakini ile hela ipo kwa ajili ya matumizi muhimu.
Hakuna chochote ambacho amewahi nikatalia.
Eh, wewe kila unachonunua twende tu. Sawa tu.
Ya, kwa sababu kabla sijanunua kwanza namshirikisha. Kwa hiyo ana accept mara nyingi, kwa sababu mimi pia naangalia matakwa yake.
Pombe, yani hiyo da hapendi kabisa kwa sababu yeye hatumii vitu kama hizo.
Mm. Kwa hiyo ukafanyaje? Kwa lakini wewe unaendelea.
Nilicancel, nilicancel.
Eh?
Yaani hapendi niwe na marafiki ambao wana tabia mbaya. Alafu sometimes unakuta ni rafiki ambaye ndo umekuwa naye, alafu ana tabia za ajabu, alafu ndo ushamzoea ndo rafiki yako. Yaani anajikuta kwamba ananikataza nisiwe nao, lakini sometimes nakuwa nao. Kwa hiyo inafikia tu hadi anashindwa yeye.
Mimi ni mtu ambaye na socialize na wasichana wengi. Kwa mara nyingi yeye haipendelei sana.
Ehe, lakini wewe ndio hivyo.
Na pia najaribu kuiacha, lakini kwa sababu tu ni kitu ambacho kama kipo rohoni, kwa utakuta nashindwa, ingaje sifanyi chochote, lakini ule kusocialize tu. Kwa hiyo kidogo na ndio hiyo niseme.
Aiisseee!